Katibu Mkuu Mtendaji wa Tume ya Taifa ya UNESCO ya Tanzania, Profesa Hamisi Malebo, katika mkutano wa 79 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa amesema kuwa Tanzania haina ardhi ya mababu, ardhi ya makabila pamoja na ardhi ya kimila. Katika mkutano huo kulikuwa na kikao cha kamati ya tatu ya masuala ya watu wa asili kilichofanyika tarehe 15 Oktoba mwaka 2024. Mwandishi maalum wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya haki za watu wa asili, Bwana Jose Francisco Kalitzei, aliibua suala la Watanzania kuhamishwa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Profesa Malebo alisisitiza kuwa msimamo wa serikali ni kwamba makabila yote Tanzania yana haki sawa mbele ya sheria na hakuna kabila lenye haki zaidi ya mengine. Profesa Malebo alihoji juu ya mwandishi Jose kuwa ni kwa nini anaripoti masuala ya umiliki wa ardhi huku akifumbia macho na kupuuza sheria za ndani ya nchi husika, jambo linalosababisha upotoshaji mkubwa. Profesa Malebo alibainisha kuwa katika sheria za Tanzania hakuna ardhi ya mababu wala ardhi ya makabila au ardhi ya kimila, na akataka mwandishi na jumuiya ya kimataifa itambue kuwa masuala hayo hayamo katika mfumo wetu wa sheria. Alifafanua pia kinachoendelea katika eneo la Ngorongoro ni kuhama kwa hiari kufuatia wananchi kuelimishwa na wao wenyewe kupewa nafasi ya kuridhia na kujiandikisha kwa hiari kwa wakazi wanaotaka kuhama kutoka katika eneo hilo ili kupisha uhifadhi. Katika mkutano huo, Profesa Malebo alisisitiza kwamba Tanzania ina mikoa 31 ya kiutawala ikijumuishwa 26 ya bara na mitano ya Zanzibar, na kulingana na katiba za sheria za nchi, kabila lolote Tanzania linaweza kuishi popote na kumiliki ardhi popote nchini Tanzania. Alitolea mfano kabila la Wamasai ambao kwa sasa wapo wanaishi katika mikoa 22 ambayo ni asilimia 71 ya mikoa yote nchini Tanzania, ambako wanaishi na kutekeleza maisha yao ya kiufugaji pamoja na kiutamaduni. Profesa Malebo alimtaka mwandishi atembelee Tanzania ashuhudie hali halisi ya makabila 123 yanayoishi pamoja badala ya kutegemea uvumi na propaganda anazopelekewa ambazo hazina msingi wala ukweli wowote. Nini maoni yako kwenye hili? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kuhusu ukweli wa haki za makabila yanayopatikana nchini Tanzania.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.